Sasa kampeni iliyopo ni kuweza kufananisha kocha Miguel Gamondi na kocha Fadlu Davids ambaye sasa hivi wapo kwenye piki kubwa ya kuweza kulinganishwa, kwa sababu kwa sasa hivi kinachoendelea ni baada ya mwendelezo mzuri wa kocha Fadlu Davids baada ya kuikuta Simba bado haipo katika mfumo, lakini hatimaye tunaiona sasa hivi Simba ni yenye matumaini. Simba ni timu ambayo kesho na kesho kutwa inatabiriwa kuweza kuwa ni timu yenye utishio mkubwa katika maeneo mbalimbali, sio katika eneo la ushambuliaji, eneo la katikati, lakini pia na eneo la ulinzi. Lakini pia tuweze kumpa credit kocha Miguel Gamondi ambaye na yeye licha ya kwamba kuna wachezaji na kuna mfumo ambao tayari aliokuta Yanga ipo katika ubora wake, ila na yeye ubora na kile alichoweza kukifanya, kila moja amekuwa na tofauti wake na kila moja amekuwa na radha yake katika kutengeneza timu na kuiboresha zaidi. Kwa hiyo ningependa sana kwa ewe mwanasoka, msikilizaji na mdau mkubwa wa mpira kwamba kati ya kocha Fadlu Davids na kocha Miguel Gamondi, yani hapa tuweke pembeni swala zima la ushabiki na tuweke mapenzi pembeni na tuzungumze kile kinachoongeleka na kwa usahihi kabisa wa usoka katika taifa letu la Tanzania. Kocha Fadlu Davids ni kweli amekuta klabu ya Simba ikiwa bado haieleweki na timu bado haijaunganika, ila hatimaye sasa hivi tayari combination imeweza kuwepo na timu ya Simba inafanya vizuri. Kocha Miguel Gamondi ni kweli amekuta Yanga katika mfumo, ila na yeye ameweza kufanya the best kadiri ya uwezo wake. Sasa je, kati ya kocha Fadlu Davids na kocha Miguel Gamondi, like yako ya kwanza unampa kocha gani? Na je, ni kwa nini? Yani kati ya kocha Fadlu Davids na kocha Miguel Gamondi nani ni bora? Na je, yule utakayemchagua kwa sababu gani? Toa sababu, tukutane kwenye comment, tuue mzizi wa fitna.